Kwa ujumla hatutashiriki na nawahamasisha waendesha pikipiki wasishiriki katika haya maandamano kwa sababu moja kubwa pia ambayo ndani ya chama hicho ambacho kimehamasisha maandamano au kimeandaa maandamano haya waliwahi kututamkia kuwa kazi hii ni ya laana. Sasa mimi binafsi wakati nachunguza nikasema kama wao walisema ni kazi ya laana na leo hii wanazunguka kutuhamasisha sisi tuandamane, na wakati mwingine jana tulikutana na watu wanasema watatupatia fedha ili tuingie kwenye maandamano. Mimi nasema hatuandamani, na naamini kwamba watakao kwenda kuandamana wao ndo watakuwa na kazi ya laana, lakini wanaingia kwenye maandamano yenye laana kwa sababu wao walizungumza sisi ni watu tuna kazi ya laana.
Kuelekea maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanatarajiwa kufanyika mkoani Mwanza tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2024, umoja wa madereva bodaboda mkoani humo kupitia wanachama wake wamepinga kushiriki maandamano ya amani ya Chadema. Madereva bodaboda wamedai taifa liko kwenye majonzi mazito ya kumpoteza aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyefariki siku hiyo ya Jumamosi, hivyo kushiriki maandamano hayo sio binadamu, kwani Lowassa bado hajapumzishwa kwenye makazi yake ya milele.
Naitwa Mororo Daniel Mororo, ni kiongozi wa bodaboda kituo cha Buhongwa B na pia ndio kituo changu. Mimi kwa uhakika tangu jana nimesikia matangazo yanayohusiana na maandamano kwa minajili ya wao viongozi wa siasa wa vyama vya upinzani kudai kwamba gharama ya maisha imepanda, lakini pia wakidai kwa sababu ya katiba mpya kulingana na uchaguzi unaofuata hapo baada ya mwaka mmoja unaokuja mbele. Mimi nilishangaa sana kama kiongozi wa bodaboda, lakini kama pia bodaboda au kama Mtanzania, nikasema kwamba haya maandamano yana faida gani kwa sisi ambao tunalazimishwa tuandamane? Na ukilinganisha hapa tulipo, taifa letu lina msiba, tena msiba mkubwa wa waziri wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Taifa liko kwenye msiba, bado watu wanatuhamasisha kwamba sisi tuandamane. Kiuhalisia mimi kwangu binafsi nilicheka, sikucheka kwa sababu ya furaha, ila bali nilicheka kwa sababu ya huzuni, kwa sababu najua kwamba hao wanaotuambia tuandamane wanatuingiza sisi vijana ambao ni taifa la kesho au taifa la sasa kwenye moto ambao hauzimiki kirahisi. Kwa hiyo mimi niliwaambia wenzangu ambao ni bodaboda wenzangu wa kanda hii ya Buhongwa, lakini pia naongea na leo tena kwa bodaboda ambao si hata wa kanda hii au kwa Tanzania nzima kwamba hatukubaliani kuandamana na bodaboda mwenye akili timamu anayeitambua kesho yake ni ipi hawezi kuandamana na hatoandamana, haijalishi kapewa pesa au hajapewa pesa.
Naitwa John Lazaro Bukori. Ni kweli kesho tuna maandamano ambao yametangazwa kufanyika, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, sisi kama waendesha pikipiki ukanda huu wa Buhongwa na kwa wilaya kwa ujumla pamoja na mkoa, tulikuwa hatuko pamoja na haya maandamano kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, tuko kwenye majonzi. Sote kwa pamoja naamini tunajua mchango wa mzee wetu ambaye kwa sasa ni hayati ndugu Edward Lowassa. Ni mchango mkubwa bado tunautambua enzi za uhai wake aliufanya. Kwa kumbukumbu zangu, hata nikirejea nyuma, haya mashule ya shule za sekondari za kata zilikuwa ni juhudi zake ndugu Lowassa akiwa waziri, pamoja na hizi harakati za kuanzisha hospitali, hizi zahanati, tuseme zahanati kwa kila kijiji au kila kata. Hizo zote zilikuwa ni juhudi zake. Na vile vile hata wakati wa juhudi za kuanzisha umoja wa pikipiki, ndugu Lowassa bado tunakumbuka mchango wake. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho mwenzetu yuko kitandani amelala, hatuwezi sasa sisi kusahau majonzi na kuanzisha tena maandamano ya pamoja na kwamba maandamano yana tija, lakini kwa kipindi hiki sisi kama bodaboda tulikuwa hatujaunga mkono kujiungana na maandamano haya. Na sababu nyingine ya pili, tunakumbuka bado tuna maumivu. Haya maandamano yameanzishwa au yameratibiwa na ndugu zetu ambao waliwaahidi kutuumiza. Kuna kiongozi mmoja siwezi kumtaja jina, lakini alisema kazi ya bodaboda ni kazi ya laana. Na kwa sababu hiyo sasa sisi hatuwezi tena kuungana Kwenye hayo maandamano, wakati tayari tushatambulika kama sisi kazi yetu ni ya laana, na tunashangaa kwa nini tunahitajika au wanatuhitaji tukafanye hiyo kazi ya kuwasapoti kwenye maandamano yao, wakati tayari Zaire wameshasema hiyo kazi ni ya laana. Vile vile kuna sababu nyingi. Sababu nyingine ni kwamba hata wao wakirudi nyuma wakumbuke na wawe na wawe wa huruma. Huyu marehemu ambaye ni Edward Lowassa alishawahi kuwa kiongozi mkubwa, mgombea wa urais kwenye chama chao au kwenye umoja wao, na sasa tunashangaa akiwa bado amelala, hatujamstiri bado, lakini yanahamasishwa maandamano. Kwa kweli hilo sisi kama umoja endesha pikipiki mkoa wa Mwanza na wilaya na kanda ya Buhongwa kwa ujumla bado hatujawa pamoja na hayo maandamano. Kiufupi, hatutaungana nao kwa kesho kwa hayo maandamano, tuko kinyume nao maandamano.
Kwa majina anaitwa Faraji A. Abdalla, ni mwanachama wa Umoja wa Pikipiki mkoa wa Mwanza, natokea mjini, lakini kwa sababu nimekutana na waandishi wa habari nikahitaji kuzungumza na mimi na nikapata nafasi hii.
Sawa, tueleze namna ambavyo mmejiandaa kushiriki ama msimamo wenu kama bodaboda.
Kwanza, baada ya kuanza kusikia matangazo yakipita barabarani yakitangaza juu ya maandamano, mimi binafsi nilishangaa kwa sababu nilisikiliza juu ya maandamano hayo yakionyesha kwamba ni kwa ajili ya kudai katiba, kwa ajili ya kudai kanuni au sheria za uchaguzi. Sasa mimi nikabaki kushangaa kuwa hawa wanaodai hivi vitu ni watu wa namna gani? Kwa maana ya kwamba tukiangalia juu ya majonzi tulionayo juu ya Mheshimiwa hayati Edward Ongay Lowassa, yuko kitandani kwa sasa, tunategemea kumzika tarehe 17 kama ratiba ilivyo. Sasa nikashangaa kuona kwamba wanatangaza maandamano wakati yeye pia alikuwa ni mgombea wa urais katika kupitia chama hicho mwaka 2015. Sasa baada ya kutafakari sana, nikajiuliza pia juu ya kudai katiba. Tunajua swala la katiba ni la kisheria na tuna wabunge wetu ambao wanatunga sheria. Kwa hiyo ili wadai katiba vizuri, maana yake ni sheria zifuatwe kupitia bungeni. Lakini la tatu, nikaangalia sana kwamba wanapodai juu ya kanuni, swala la uchaguzi ni jambo pia la kisheria. Tunaamini tunawachagua wabunge, wanakwenda bungeni, wanatunga sheria kwa niaba yetu wananchi. Sasa wao walitakiwa kama bunge lilivyopitisha sheria hizo, maana kama kuna marekebisho yoyote ni wao kuyarekebisha ndani ya bunge, lakini pia ni kuleta maoni kama kuna maoni tofauti katika wananchi, maana yake waitishe mikutano, sio maandamano. Tukiamini kuwa maandamano sio tija, wakati tunatambua serikali yetu inafanya kazi kwa wananchi, imetujengea barabara, lakini kuna miundombinu nyingi, imejenga vituo vya afya, zahanati kila kata kwa asilimia kubwa, hospitali za rufaa na hospitali za kanda, lakini pia vituo vingi na shule nyingi zimeboreshwa na wanafunzi, watoto wetu wanasoma, wanakwenda shuleni wanasoma na wanapata maksi kubwa, kwa maana wanashinda. Lakini bado serikali inasimamia shule ambazo zinavujisha mitihani, kwa maana tunaona wanachukua hatua, wanazifungia na wanahamisha vituo vyao kufanyiwa mitihani. Kwa ujumla hatutashiriki na nawahamasisha waendesha pikipiki wasishiriki katika haya maandamano, kwa sababu moja kubwa pia ambayo ndani ya chama hicho ambacho kimehamasisha maandamano au kimeandaa maandamano haya waliwahi kututamkia kuwa kazi hii ni ya laana. Sasa mimi binafsi wakati nachunguza nikasema kama wao walisema ni kazi ya laana na leo hii wanazunguka kutuhamasisha sisi tuandamane, na wakati mwingine jana tulikutana na watu wanasema watatupatia fedha ili tuingie kwenye maandamano. Mimi nasema hatuandamani, na naamini kwamba watakao kwenda kuandamana wao ndo watakuwa na kazi ya laana, lakini wanaingia kwenye maandamano yenye laana kwa sababu wao walizungumza sisi ni watu tuna kazi ya laana.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.